Lakini kwa sasa hivi inatumiwa ecumenism, ecumene. Sasa ukiona ecumene ujue umeona wachawi wa sasa. Sasa sijui kama hiyo ndio itasambaa saa hii. Maana kuna ingine imesambaa. Ati nimeita Wakristo mashoga lakini ni uongo. Kwa hivyo wasije wakakata na hii tena wakasema nimewaita wachawi. Nini nimeongelea hiyo system.
Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tunaongelea kuhusiana na unabii wa Danieli. Nipo na walimu wawili hapa, nipo na mwalimu Jeff Massawe, nipo na mwalimu Francis Ndacha kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo leo tutafanya kipindi hicho tupate ufafanuzi mzuri kuhusiana na ile mnyama, ile ndoto ya mnyama ambayo wao wanaofafanua wanafafanua kwamba ile pale inahusiana na tawala za dunia, lakini tunajua kabisa kuna tawala ambazo zilishawahi kupita kama utawala wa Misri ulipita, utawala wa Babeli, ukaja utawala wa Wamedi na Wajemi, tukaona utawala wa Wayunani, vile vile kuna utawala wa Warumi, na sijajua kwa sasa tutasema tupo utawala wa Marekani na Urusi au ukoje huko, lakini ufafanuzi zaidi tutaupata kutokea hapo kwenye ndoto ya Danieli na utabiri wa mnyama. Na tunaona mambo mengi yamepigana, tawala hii ilipigana tawala hii. Kwa sasa tunaona Marekani wanapigana na Irani wakishirikiana na Israeli, lakini vile vile tukiangalia Urusi wanavyopigana na Ukraine, tunaweza tukasema kuna matukio mengi sana ya sasa ambayo yanatokea yanayoweza kuhusishwa na kile ambacho kilitabiriwa katika ndoto ya Nebukadneza. Utabiri ukatolewa na Nabii Danieli katika kitabu cha Danieli. Walimu karibuni sana, na kwa kuanza kwanza mwasalimie watazamaji, niwape mic alafu moja kwa moja mwingie kwenye mada. Karibuni.
Asante sana mtangazaji Simulizi. Niwasalimie wasikilizaji wetu katika jina la Yesu. Kama ilivyotambulisho, mimi ni Mwalimu Jeff Massawe. Shalom, shalom, shalom. Karibuni sana.
Shalom, shalom wafuatiliaji wa channel hii ya Simulizi Zone. Na wakaribisha kabisa. Mimi ni Francis Ndacha, na wakaribisha katika somo hili la Danieli 2, ndoto aliyeota mfalme wa zamani ambaye alikuwa ni mfalme mpagani, lakini Mungu alikuwa ameleta ndoto kwake iliyokuwa inazungumzia mpaka siku zetu. Kwa hivyo karibuni sana kwa ajili ya utafiti huu wa kina. Asante ndugu Simulizi.
Sawa sawa, nashukuru sana. Sasa kwa kuanza moja kwa moja tuanze na wewe mwenyewe Mwalimu Ndacha. Tuanze kwanza kuizungumzia. Wengine wanasikia tu kuhusiana na unabii wa Daniel, wengine wanasikia tu kuhusiana na ndoto ya Nebukadneza, mwingine anaweza kawa anasikia kuhusiana na tawala za dunia ambao wanasema ni utawala wa mnyama. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia sana kujua kama leo tutatumia muda wetu kufafanua hili jambo kwa undani wake kutoka mwanzo mpaka mwisho, na watu inatakiwa waelewaje. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, na moja kwa moja nakupa mic wazi.
Bwana Simulizi, kama kuna kitu ambacho watu wa dunia wamefanya kwa sasa ni kufungia masikio unabii wa siku zetu. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anataka ni watu kuchunguza unabii. Maana Bible prophecy ama unabii wa Biblia ni unabii wa hakika na unaotimia tena kwa usahihi. Sasa tunapoongelea habari za kitabu cha Danieli, kwanza nyuma yake kina historia. Kwa sababu kuna watu wa Mungu ambao walichukuliwa mateka na wakaletwa Babeli wakiwa mateka na mfalme huyo anaitwa Nebukadneza. Na ukisoma katika Danieli hiyo moja utapata ya kwamba kuna mitihani ambaye walipewa. Kitu ya kwanza walipewa mtihani wa kula chakula ambacho walikuwa nakula mfalme na divai aliyokuwa nakula mfalme. Lakini habari zinasema ya kwamba vijana wanne wa Kiebrania waliokuwa wanafuata amri za Mungu na sheria zake hawakujitia unajisi kwa hiyo chakula ya mfalme. Na wakati Nebukadneza alipoota ndoto, alijaribu kuwatafuta wachawi na wenye hekima ambaye alikuwa anawategemea katika ufalme wake ili waweze kumueleza ndoto ambaye aliweza kuota, kwa sababu aliota ndoto ya ajabu, ndoto iliyomstua, na baadaye akawa anahitaji tafsiri ya hiyo ndoto na pia ndoto yenyewe. Sasa katika wale ambaye alikuwa anawategemea hakukukuwa hata mmoja ambaye alikuwa na hekima ya kuweza kuleta ndoto ilikuwaje na tafsiri yake. Walijaribu kumuuliza mfalme ndoto ili wamwambie tafsiri, Lakini mfalme akawaambia, ndoto yenyewe imeniondoka. Kwa hivyo nataka mimi nijue ndoto na nijue tafsiri yake. Kwa hivyo hakuna mwingine angeweza kuleta hayo. Wachawi hawangekuwa na uwezo, waganga hawangekuwa na uwezo. Yule ambaye angeweza kuwa na jambo kama hilo la siri ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hawa vijana ambaye walikuwa wametoka Yerusalemu na walikuwa wanashika sheria za Mungu na walikuwa wanamwamini Mungu wa kweli, Mungu aliwaonyesha ndoto. Aliwaonyesha ndoto na pia akawaonyesha tafsiri ya hiyo ndoto. Kwa hivyo katika kitabu cha Danieli hiyo 2 mstari wa 27 na mpaka mstari wa 28, Danieli anamwambia Nebukadneza ya kwamba ndoto hii inahusiana na habari ya siku za mwisho. Sasa niambie, ni nani ambaye ataweza kukuambia habari ya siku za mwisho bila kuelewa ndoto hii na tafsiri yake? Kwa sababu ndoto hiyo iko na tafsiri na inaelezea habari ya siku za mwisho. Sasa sijui kama kuna jambo ungetaka kuuliza kufikia hapo.
Hapana, tuendelee kwanza.
Ndoto hii ilikuwa ni ndoto ya ajabu kwa sababu kuna mwangaza mkubwa ambao ulikuja mbele ya mfalme Nebukadneza. Na mfalme Nebukadneza akaanza kuona sanamu kubwa ambayo ilisimamishwa mbele yake. Kulingana na vile ambavyo Danieli alikuja kueleza mfalme Nebukadneza, ndoto yako ilikuwa hivi. Na Nebukadneza alikuwa ameota ndoto na ndoto yenyewe ikamuondoka na akasahau aliotaje. Kwa hivyo ukimkumbusha vile alivyoota atakumbuka. Kwa hivyo wachawi na waganga hawakuweza kumueleza mfalme aliotaje. Walikuwa wanataka tu tafsiri ya ndoto ili wamdanganye. Walikuwa wanataka ndoto yenyewe ndio wamdanganye tafsiri. Ndio maana tunasema waganga na wachawi usiwategemee, kwa sababu hakuna kitu wanajua. Hawajui mambo ya siri. Wanajua yale mambo ambayo yamefunuliwa, waambie alafu wakudanganye. Sasa bwana simulizi, hawa vijana kwa sababu walikuwa wanashika amri za Mungu, walikuwa wacha Mungu, Mungu aliamua kuwaeleza ndoto ya Nebukadneza. Kwa hivyo Danieli akaenda akasimama mbele ya mfalme, akamwambia, uliona na tazama, sanamu kubwa sana ilisimama mbele yako. Na sanamu hiyo ilikuwa ina kichwa cha dhahabu. Kichwa cha dhahabu na kifua na mkono ilikuwa kama fedha. Kwa hivyo kichwa kilikuwa ni cha dhahabu na kifua ni cha fedha. Alafu tumbo mpaka kwa kiuno ilikuwa ni shaba. Shaba. Kwa hivyo unaona Mungu anaongelea kuhusu madini: dhahabu, fedha, shaba. Alafu miguu yake ilikuwa kama chuma. Miguu yake ilikuwa kama chuma. Na nyayo za miguu yake ilikuwa chuma na udongo. Chuma na udongo. Na kulingana na sayansi, hauwezi kupiga udongo kwenye chuma, udongo ukashikilia kwenye chuma. Kwa hivyo chuma na udongo haziwezi kushikamana. Haziwezi kushikamana. Kwa hivyo kutoka hapo ndipo sasa akaona jiwe kubwa. Jiwe kubwa ambalo lilitoka mlimani, na jiwe hilo halikuchongwa na mtu, likaja likaigoga hiyo sanamu pale kwenye nyayo. Alafu sanamu yote ikamalizwa na jiwe hilo. Haikuonekana kwenye imeenda, kwa sababu hata upepo ilichukua mabaki ya hiyo sanamu na ikapeperusha. Kwa hivyo jiwe likabaki ni hilo limebaki likiwa limejaa dunia mzima. Sasa hiyo ndiyo ndoto aliyeota. Sasa tafsiri yake ndiyo sasa ninaweza nikampea mwenzangu hapa naye aweze pia naye kupata nafasi ya kueleza habari za ndoto hiyo.
Asante, nilikuwa narekebisha kidogo network, tunaambiwa kwamba video ni chafu sana huko. Sauti iko vizuri lakini video inakuwa si nzuri. Asante sana, nimemsikiliza Mwalimu Ndacha na ameeleza bayana kuhusiana na unabii wa Daniel sura ile ya pili. Na kama mtu anataka kujua historia ya ulimwengu, kwamba ulimwengu umetoka wapi na upo wapi mpaka sasa, arejee kitabu cha Danieli sura ya pili. Utapata historia kubwa. Kwa mfano, katika hiyo sanamu Sijui kama ingekuwa hapa tungeiweka, taiweka baadaye ili watu waweze kupata na kielelezo vizuri, ambayo ina madini ya dhahabu kichwani, kifua na mikono yake madini ya fedha, na tumbo lake na mapaja ni shaba, na miguu yake mpaka huku nyayo ni chuma, lakini kwenye vidole kabisa mpaka kwenye nyayo za chini ni chuma na udongo. Kwa hiyo hizi sanamu sole inaelezea historia kubwa ya kiulimwengu. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba Biblia ni kitabu cha imani tu, nadharia. Biblia ni matukio halisi yaliyotokea, miji halisi iliyotokea. Kwa mfano, maandiko yanasema kichwa kile cha dhahabu kinawakilisha ufalme wa Nebukadreza ama ufalme wa Babeli. Babeli leo ni, ndugu mtangazaji, kwa Iraq. Na huo mji wa Babeli uko, ingawa umekuwa magofu, Mungu ameulani kulingana na kitabu kile cha Isaya sura ya 13. Mungu alisema kwamba ule mji hautakaliwa na wanadamu, hata Mwarabu ataweka hema, utakuwa ni makazi ya mbweha na mbwa mwitu na bundi. Sasa leo wana ekolojisti wamethibitisha hakuna Mwarabu anaweka hema. Unajua Waarabu wanapenda kuweka mahema eh? Lakini hakuna Mwarabu ameweka nini? Hema. Huko pale pale ule mji mgofu. So ni kitu ambacho ni halisi. Kwa mfano pia utawala wa Umedi na Uajemi ambao ni kile kifua na mikono yake. Mikono sio kwa miwili. Dola Umedi na Uajemi ulikuwa ni imaya ngapi? Mbili ambazo zimeungana. Moja ni Umedi, moja ni Uajemi. Leo Umedi ni kama Kuwait kwa leo. Na Irani ndio Persia, Uajemi. Iko na sisi papawa, na ule mji wa zamani unaitwa Persepolis uko pale Irani mpaka leo na watu wanatalii. Ni mji ambao uko wa zamani ulikuwepo. Kwa maana ni historia ambayo ipo. Sasa labda tu nishuke haraka haraka katika miguu ya chuma. So like hii nini shaba. Mapaja shaba pamoja na kiuno ni utawala wa Alexander the Great. Sasa ni shaba, hebu nicheni nikupe kitu kimoja ambacho ni cha msingi. Utawala wa Alexander the Great ulikuwa una hata silaha zake ulikuwa unatumia silaha za shaba, ndio cha ajabu. Ilikuwa ni zama za shaba. Walikuwa wanatumia shaba. Kwa hiyo utawala wa uliofuata ulikuwa utawala wa Roman Empire. Ulikuwa unatumia silaha za nini? Za chuma. Ndio utaona Mungu anaweka vitu ambavyo vinalenga mazingira husika. Sasa huku chini sasa leo ndio tuko chini miguuni, vidole 10 pamoja na nyayo ambazo zina chuma na nini? Na udongo. Hebu nisome maandiko haya. Kitabu kile cha Danieli sura ya 2 mstari wa 44. Kwa hizo tawala zote zinaongelea falme. Lakini sasa falme ambayo itakuwa ni ya mwisho haitakuwa ni falme moja kama vile dhahabu, fedha, shaba na chuma. Itakuwa ni ufalme uliogawanyika. Hebu tuanze tu mstari ule wa 43.
Danieli 2:43.
Ehe.
Sawa. 43 anasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Okay, kidogo msimulizi, nafikiri kuna sijui ni setting imekuwa si nzuri kwamba sisi tunaonekana tai tu online.
Sawa, endelea.
Atafanya setting, itakuwa bomeka ile yaba mwanga mkali sana au?
Sawa, endelea.
Sasa labda tu wakati mimi nacha nisomee hilo andiko. Nisomee hilo andiko. Hiyo Danieli
Danieli 2:44.
Tuanze 43.
Inasema na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za mwanadamu, kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
44.
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavuja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Asante, vizuri nimepata na hiyo picha ya sanamu ili mtu aweze kuona vizuri hiyo sanamu. Sasa katika picha hiyo ambayo mnaiona hapo wasikilizaji, kwa simu sijui kama ataiweka pia. Hii sanamu inaongelea falme, na kuna ufalme wa jiwe ambao utakuja, ambao Danieli aliona No, Nebukadnezar aliona jiwe ambalo limechongwa mlimani bila kazi ya mikono. Sasa nitakuonyesha ni jiwe la namna gani ambalo lilikuja kupiga, alikupiga kichwa ama fedha ama tumbo ama miguu, lilipiga kwenye nyayo katika vidole 10. Vidole 10 vinawakilisha falme 10 ambazo zimegawanyika. Kwa hiyo utawala ule wa chuma ulikuwa unawakilisha Roman Empire. Na kuna watu wanazania, mtangazaji, kwamba Roman Empire ishapita. Roman Empire iko, sema tu imesambaratika ama imegawanyika. Roman Empire iko. Na salio lake mojawapo au kichwa ambacho kinaongoza ile Roman Empire ni Vatican. Vatican ndio imebeba taswira na ile nguvu ya Roman Empire. Ingawa inatawala dola la dunia ambalo limegawanyika katika vipande vipande, lakini nguvu za chuma ziko ambazo ni Roman Empire. Ambapo naweza kusema kwamba leo pia European Union pamoja na America hiyo yote inaakisi Roman Empire. Sasa katika siku za wafalme hao, yani katika wakati wa wafalme wa Roma uliogawanyika, ndipo Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa. Na kama tulivyoona lile jiwe lilivyochongwa bila kazi ya mikono, likaipiga ile sanamu na ikapeluka na likajaza dunia nzima. Huo ndio utawala wa Mungu ambao mwisho wa siku dunia nzima itarejea katika utawala wa Mungu. Nilimsikia Muislamu mmoja anaitwa Kada. Anasema ile jiwe nini? Ni Uislamu. Sasa sijui alitumia quotation gani, nafikiri wakati mwingine tutamjibu hata hapa tukamjibu vizuri. Sasa jiwe ambalo lilichongwa bila kazi ya mikono lilichongwa wakati wa Roman Empire. Na huo ni Bwana Yesu mwenyewe. Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 30 mpaka 35. Tusome tu andiko, tuangalie, tuoneshe jiwe ambalo lilichongwa bila kazi ya mikono. Ni nani, ni utawala upi huo?
Oh, nataka nisome.
Okay, sawa sawa.
Ngapi?
Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 30 mpaka 35.
Luka 1:30. Luka 1:30 kuanzia 1 mpaka 30 kwa Inasema hivi.
30 mpaka 35.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Cha baba yake Daudi. Baba yake atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Asante. Tosha. Na ufalme wake utakuwa una nini? Mwisho. Sasa katika Danieli, tufutue hapa. Katika Danieli 2:44 sema Mungu katika siku za ufalme wao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa, wala wanadamu hawataachiwa enzi yake, utatawala milele na nani? Na milele. Sasa ile jiwe ambalo limechongwa bila kazi ya mikono ni Kristo mwenyewe, ambao baba yake, yani Mungu, anampa ufalme ambao hautaangamizwa milele. Kwa hiyo utakuwa ni ufalme ambao unakaa milele na milele. Na Kristo ndiye jiwe lenyewe ambalo lilikataliwa na waashi na leo watu wengi wanalikataa. Ndio ufalme ambao utakuja wakati ule. Kwa mfano kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 21 mstari ule wa 43 kama sijakosea, sema ile jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kula nini? La pembeni. Ambao ni mwamba wa kuangusha. Mtu akiliangukia ile jiwe atamvunja vunja, lakini likimwangukia litamponda tikiti. Kuna maana ile jiwe ambayo atakuja kuponda ulimwengu au falme za dunia hizi ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo wale ambao wanaweza wakastahimili na kupona ni wale tu ambao wataliangukia, yani kujisalimisha katika utawala wa jiwe ambao ni Kristo. Ila wale ambao watakataa kumfuata Kristo, lile jiwe litawaponda kabisa na watakuwepo milele. Maandiko yanasema kwamba ile sanamu itavunjwa vunjwa na itapeperushwa kama upepo wa bahari, itakuwa imekuwa haiko. Ila kabla sija nitarejea, nataka niongee kitu fulani hapo kuhusiana na kuna kitu ambacho tusikiache kidogo. Wale wachawi na wale wanajimu wa Kaldayo ambao walikuwa wameshindwa kutabiri ile ndoto. Nataka baadaye nitaporudi nataka niwazungumzie kidogo. Na leo kuna Wakaldayo wako na wanajimu wa leo wako ambao hawana uwezo ama ujuzi wa kujua unabii wa Danieli sura ya pili. Ndio katika makanisa ya leo utaona bayana mambo kama haya hayawezi kuzungumziwa. Watu wanazungumzia injili nyingine ambayo wanaijua wao wenyewe, yenye faida yao wenyewe, si ile ambayo inaweza inakuwa inaleta faida ama muonyesho ya kile ambacho kinaujia ulimwengu. Kifupi, Katika Mathayo sura ya 24, Mathayo sura ya 24, kwamba wanafunzi wa Yesu kwanza mstari wa kwanza walimuuliza Yesu habari za kuja kwake na siku za nini? Za mwisho wa dunia. Walikuwa very interesting. Kwa ndio kitu ambacho tunataka tuwaletea hapa bayana kwamba Danieli sura ya pili inazungumzia mwisho ama inatoa lamani kwamba tumefika wakati gani. Labda tunimpe mwenzangu kama ana cha kuongeza hapo.
Natumai ya kwamba unaendelea kuelewa na kupata usahihi wa mambo. Kitu ya kwanza bwana mwenyekiti, simulizi. Kuna kitu ambacho kinatakikana kufuatwa sana wakati unabii wa Biblia unapoongelewa. Ni ya kwamba unabii wa Biblia huwa unajitafsiri. Ukisoma kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19 inasema tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza mwafanya vyema. Lakini ukifika mstari wa 20 na 21 inasema ya kwamba neno hili ambalo ni la unabii halifai kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kila mtu akisoma unabii huo anaweza akaweka tafsiri yake. Ndio naona kama mtu kama Kanda anaweka tafsiri yake, atafundisha huko juu, afundishe ufalme wa kwanza ni Babylon, wa pili Medo-Persia, wa tatu utawala wa Giriki ama Kiyunani, wa nne utawala wa Kirumi, alafu kule kwenye vidole Roma inagawanyika wafalme 10. Lakini katika Roma sasa hivi tunapoogelea wafalme ni 7 ambayo wamegawanyika hapo. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Danieli 7 tunaona mnyama wa nne anawakilisha tu hiyo Roma. Lakini ako na pembe 10, lakini Danieli anasema niliangalia sana pembe zake na nikaona pembe nyingine imezuka ikang'oa pembe 3. Na hiyo pembe ilikuwa na macho na ilikuwa na mdomo ulikuwa unaongea maneno makuu. Hayo maneno makuu ukiyasoma katika Ufunuo inaitwa maneno ya makufuru. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hiyo pembe dogo inaongea maneno ya makufuru, yani inamtukana Mungu. Na hakuna siku simulizi utakayoona pembe inaongea, kwa sababu unabii ni kufananisha na fananisha vitu. Kwa hivyo Danieli ameona wanyama wanne, lakini Nebukadneza ameona sanamu imegawanyika mara 4. Kwa hivyo ndoto ya Danieli na ndoto ya Nebukadneza ni moja. Lakini Nebukadneza alikuwa mfalme mpagani, lakini Danieli alikuwa nabii wa Mungu. Kwa hivyo katika ufasaha wa kueleza vizuri unapatikana kwa Danieli. Na Danieli anaelezea sawasawa na ile ndoto ya Nebukadneza. Kwa hivyo anapoelezea mnyama wa kwanza ni Babylon, mnyama wa kwanza ni Babeli. Kwa hivyo katika ndoto inawakilisha kichwa. Mnyama wa pili anafanana dubu ambaye ni Medo-Persia. Kwenye Danieli 2 anawakilishwa na kifua. Mnyama wa tatu anafanana na chui, anawakilishwa na tumbo ambaye ni utawala wa Kiyunani. Mnyama wa kutisha anawakilishwa na chuma, kwa sababu chuma huvuja vitu vyote. Unaona? Naye yule alikuwa ni mnyama wa kutisha, ako na meno ya chuma makubwa sana, anakula na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Sasa bwana simulizi, Danieli alipoangalia huyo mnyama wa nne aliona ako na pembe 10. Naye Nebukadneza aliona katika nyayo za miguu ni miguu vidole ziko ngapi? 10. Kwa sababu ukiwa kule kwenye miguu yako, si mguu mmoja uko na vidole 5 na huu mguu mwingine uko na vidole 5. Kwa hivyo vidole vyote kwenye nyayo ni ngapi? Ni 10. Naye Danieli anasema niliona pembe 10. Lakini katika hizo pembe 10 anasema niliangalia na nikaona, tazama kuna pembe nyingine imezuka. Na hiyo pembe hiyo ambayo imezuka imeng'oa pembe ngapi? 3. Kwa hivyo zote zilikuwa ngapi? Zote zilikuwa 10, bwana simulizi. Lakini 3 zimeng'olewa na pembe dogo ambayo imetokea. Nataka ufuatilie hii kisa vizuri. Ya kwamba pembe zimekuwa 10 na zimeng'olewa 3. Lakini zimeng'olewa na pembe dogo ambayo imetokea ndani ya hizo pembe 10. Kwa hivyo kuna pembe katika hizo 10 ambayo imetokea pembe ingine dogo, ambayo hiyo pembe dogo vile imetokea ikang'oa pembe 3. Kwa hivyo zikabaki 7. Sasa hizi pembe 7 ndizo tunahitajika kuelewa kwa sasa zinawakilisha nini.
Kwa hivyo tukishaelewa ya kwamba kichwa ni Babylon, kifua ni Medo-Persia, tumbo ni Uyunani na miguu ni Roma. Sasa tunapokuja kwenye vidole ndio tunakuja kitu naitwa Europe, utawala wa Ulaya.
Okay.
Sasa mimi nikuulize simulizi. Sasa hivi tunaambiwa Kenya na Tanzania wana mpaka.
Ndio.
Mwenye aliweka huo mpaka ni Mungu?
Hapana.
Walioweka huo mpaka ni hao wa Ulaya hao.
Okay.
Kwa hivyo kwa sababu ndani ya Biblia utaona jina Tanzania.
Ndio.
Ndani ya Biblia utaona jina Kenya. Kwa hivyo Biblia inaongelea wafalme 10, watatu wameng'olewa, wamebaki 7. Kwa hivyo hawa 7 ndio wenye kugawa hii dunia.
Okay.
Ndio naona sasa hivi kama kuna kesi yoyote ambaye ni ya nchi na nchi inaenda kukesiwa Ulaya. Kwa nini tusikesi hapa?
Okay.
Tuna kesi Ulaya kwa sababu hao ndio wenye wameweka mipaka ya kila nchi. Tuko pamoja eh?
Tupo pamoja.
Lakini sasa Ulaya huo ambao umegawanyika pembe 10 lakini tatu zikang'olewa. Hizo ziling'olewa, ya kwanza inaitwa Heruli, Fados na Ostrogoth. Na mwenyekiti, sababu ya kung'olewa hizi pembe tatu ni kwa sababu kulitokea fundisho ambalo lilipitishwa la utatu. Hizi pembe tatu hawakukubali kwa sababu walikuwa hawaamini miungu mingi.
Okay.
Walipokataa waling'olewa kwa sababu ya fundisho la utatu. Kwa hivyo ukiona watu ambao wanatetea fundisho la utatu wakiwa na ukali, ni roho ile ile tu ambayo ilisababisha zile pembe tatu kung'olewa. Sasa hii pembe dogo iliyotokea imetokea Ulaya. Sasa Ulaya kuna nchi 7. Ndani yake kuna Italy, kuna Spain, kuna Portugal, kuna England, kuna France, kuna nini ingine? Ziko hapa, wacha nisisome hapa, nilikuwa nimeziandika, samahani.
German.
Wacha nisisome hapa hizo nchi zote 10, uone vile ambavyo ziko hapa. Na Biblia ndio ni uhakika. Ndio unaona vitu zingine ambazo haya iko hivi. Sasa iko hivi. Ya kwanza Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uhispania, Ureno, Italia, Uswidi. Alafu hii ingine ni Heruli, Fados na Ostrogoth. Sasa Fados na Heruli, Heruli, Fados na Ostrogoth haziko.
Okay.
Zile ziko ni nini? Uswidi, Italia, Ureno, Hispania, Jerumani, Ufaransa na Uingereza. Lakini tunaambiwa ndani ya hizi pembe 10 kuna pembe dogo ilitoka ndani. Sasa katika nchi zote hizi unaona ile nchi ambaye iko na serikali nyingine ndani yake ni ya Italy.
Okay.
Kwa hivyo Italy kuna serikali nyingine ndani ya Italy. Serikali ambayo iko na rais wake na iko na sheria zake. Na hiyo serikali inaitwa Vatican City. Kwa hivyo Vatican City iko ndani ya Italy. Na ndio sasa Biblia inaita pembe dogo ama kaserikali kadogo. Kaserikali kadogo. Sasa haka kaserikali kadogo ndiko kanacho ongoza serikali hizo zote. Yaani sheria zote ziko zote za serikali hizo, kuna ofisi yao iko hapo katika Vatican. Wacha tusikie naye mwenzangu atasemaje.
Asante Mwalimu Ndacha kwa mambo hayo. Poleni jamani kwa network na vitu kama hivyo. Nafikiri mambo yatakuwa tu sawa. Sasa kwa kile ambacho amekisema Mwalimu Ndacha, naomba kwanza nirejee nyuma kwenye hoja ya Danieli sura ya pili. Kuna kitu nataka nikizungumzie hapo. Kwa kweli leo naona network imetutupa mkono.
Iko na shida.
Ina shida eh?
Isikuhangaishe sana.
Tuende na hiyo tu.
Tutatumia ya simulizi.
Ya simulizi. Jamani poleni. Hiyo sisi tumeshafeli hapa. Sasa kuna kitu ambacho mtangazaji katika Danieli sura ya pili. Danieli, Nebukadnezar alivyoona ile sanamu, baadaye akaunda sanamu nyingine ya dhahabu, ile sura ya 3. Hebu tusome tu hilo andiko. Nisome tu hilo andiko utaona kuna kitu kiko hapo cha msingi sana nataka nikizungumzie.
Danieli sura ya 3.
Sura ya 3.
Ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina.
Sasa hiyo sanamu ilikuwa ina urefu wake ni dhiraa 60.
Upana wake ni ziraa 6. Sasa usifikiri kwamba hiyo ni hesabu tu Biblia imenukuu tu ikaachia hapo. Never. Wababeli walikuwa ni watu wa hesabu. Nafikiri watu wana wajenzi, watu wajenzi, waashi, yaani utaalamu wote mbalimbali katika mambo ya hesabu, Babeli ndio chimbuko lake. Sasa ile sanamu urefu wa ziraa 60 na upana ziraa 6 alikuwa imetengenezwa kulingana na view ya miungu ya Kibabeli. Spirit ya Babylon inarejea katika utawala wa mwisho ambao leo ni Vatican. Sasa Nebukadreza alijenga sanamu ya kuakisi miungu yake. Ndio maana sasa leo katika wanaekolojia wa miaka juzi hapo waligundua bampa moja kule Babeli ambayo lina 666 ambayo iko ni ilizi ambayo wanaivaa wale wachawi wa Babeli, wanajimu wa kichawi. Sasa wale wasihiri ambao Nebukadreza aliwaita pamoja na wanajibu na Wakaldayo. Wakaldayo walikuwa ni watu wenye hekima kama wanasayansi wa kileo. Na wale wasihiri na kadhalika leo wamevaa makoti, wamekuwa wachungaji.
Okay.
Ambao wao wanaweza kufanya matambiko tu ya hapa na pale, lakini hawana ujuzi wa kujua siri za nani? Za Mungu. Siri za Mungu zinajulikana na wale watu wa Mungu tu kulingana na Danieli sura ya 2 mstari wa 22. Sasa maana leo katika leo Babeli ya mwisho ina siri imejificha ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Hebu tu tuweke tu msingi huu ili tuweze kuifunua hii Babeli. Kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ile ya pili, tuanze ule mstari wa 3 na mstari wa 4. Nisomee.
Sawa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama cha kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Asante sana mtangazaji. Sasa naomba sasa unipe sikio vizuri kwamba siku ya Bwana haiwezi fanyaje kuja mpaka uje kwanza ule ukengeufu, yule mpingamizi, yani mpinga Kristo afunuliwe. Kumbuka katika Danieli 2 ambapo ndio msingi wa mada yetu. Kuna jiwe ambalo linapiga ambalo tumesema ni Yesu Kristo. Kwa maana Yesu Kristo hawezi kuja mpaka mpinga Kristo afanyeje? Afunuliwe. Ingawa leo kuna mafundisho yanasema kwamba ataanza kwanza Yesu kunyakua kanisa, alafu mpinga Kristo atafanyaje? Atakuja. Lakini maandiko yanasema kwamba ataanza kwanza mpinga Kristo kufunuliwa, ndipo atakuja nani? Yesu. Kwa hiyo utawala wa chuma wa mwisho ambao ni yule mwanamke ambao ndio pembe ndogo ambao mwalimu kashaifunua hapa, ndio leo ni Vatican. Sasa sikiliza sasa hapa point inayokuja hapa kwamba huyu mpingamizi anakaa ndani ya hekalu la nani? La Mungu. Hekalu la Mungu. Sasa anakaaje ndani ya hekalu la Mungu? Sasa naomba kidogo unisikilize kwa makini hapo. Sasa hekalu la Mungu ni nani? Hebu nipe kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Tuangalie sasa hekalu la Mungu ni nani?
Sura ya 6.
Sura ya 6 Wakorinto wa pili mstari wa 16.
Mstari wa 16 anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba
Tosha. Sisi ni nani?
Ni hekalu la Mungu.
Hekalu la Mungu aliye hai. Na huyu mpingamizi anakaa ndani ya hekalu la Mungu. Sawa sawa. Sasa hii ni mambo ya kiroho. 6:63 Yohana anasema kwamba maneno anayowaambia ni roho tena nini? Ni uzima. Kwa maana huyu mpingamizi anakaa kiroho. Kwa kama anakaa kiroho ataingia na mafundisho ambayo hayo yatawafanya watu wamfuate. Kitabu kile cha Danieli sura ya 11 mstari ule wa 37 tuanze 36 mpaka 39, utaona pale kwamba huyu mpinga Kristo ana Mungu wake. Kwanza anadharau miungu yote, anajinua. Lakini ana Mungu wake anayemheshimu. Sawa sawa mpaka hapo? Anayemheshimu. Hebu usome hilo andiko.
Danieli
11 kuanzia 36 mpaka 39.
Sawa. Anasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu na wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamuheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba yake hawakumjua atamuheshimu kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo.
Endelea.
Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mungu mgeni, na yeye atakaye mkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Asante, ndio hicho ndacho kana kiongea hapo kwamba ataigawa dunia kwa rushwa. Sasa kusoma kwenye King James Version sema ataigawa nchi for gain. Maana kwamba atatumia kila, atakuwa ni mkoloni. Kwa maana leo ukiangalia Afrika nchi zote zimechakatwa, hata usikie Middle East ni jina la kikoloni. Middle East iko chini ya Mwingereza pamoja na Mfaransa. Kwa hiyo dunia nzima hatuitwi nchi kwa sababu hizi nchi zote zimetokana na ukoloni. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa hiyo ameshaelezea mwalimu. Sasa naomba nije katika hoja yangu. Aheshimu Mungu awaye yote. Na maana yeye anajitukuza juu ya wote. Ndio maana mwaka 2000 askofu wa Roma kwenye kao kule Italia katika mji unaitwa Asisi, viongozi wa dini wote dunia nzima hata wa Kiislamu walimweka wakfu Papa Yohana Paulo wa Pili kuwa overseer wa dini zote, mwangalizi wa dini zote. Hiyo ipo, mtu aingie mtandaoni pale kikao cha Asisi cha mwaka 2000. Sasa paka hapa. Alafu key ya pili ilikuwa kwamba kuwaondoa fundamentalisti, yaani wote ambao wanakuwa na siasa kali ambao wanapingana na maamuzi ya pamoja, common good. Sasa naomba nijenge msingi ambao nataka ni ujenge kuhusu ile sanamu ya Danieli sura ya pili, kwamba mahali pake ana Mungu mgeni ambao anamheshimu. Tuko pamoja mpaka hapo? Nakumbuka kwamba anakaa ndani ya hekalu la nani? La Mungu. Na maana na pia atateka ngome nyingi kwa msaada wa Mungu mgeni. Kwa hiyo kuna nguvu ya Mungu wake ambayo anataka iabudiwe. Sawa sawa? Ambayo anaiingiza ndani ya kanisa la Mungu. Hebu nipe andiko hili kwanza tuweke msingi. Ufunuo 13 mstari wa 4. Alafu nionyeshe huyo ni Mungu gani ambaye ako naye. Soma.
Mstari wa 4 anasema, wakalisujudu lile joka kwa sababu lilimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Kwa hiyo ina maana nyuma ya mnyama kuna nani? Joka. Ambao ukimsujudu mnyama umemsujudu nani? Joka. Sasa leo kusujudu si lazima upige magoti. Kwa mjibu, usisome tu, kwa mjibu wa Warumi 6 mstari wa 16 kwamba yule ambaye unafuata kumtii kimafundisho unakuwa ni mtumwa wake, aidha kwa mafundisho ya haki ama kwa mafundisho ya uongo. Kwa hiyo na uwezo ili kumtii Kristo unashika neno lake. Aliwaambia Mafarisayo, mbona mnaniita Bwana Bwana lakini hamtendi nisemayo? Kwa hiyo ukitenda asemayo Kristo anakuwa Bwana wa. Kwa hiyo ukitenda yale ambayo adui wa Mungu anasema unakuwa mtumwa wa nani? Wa adui. Sasa huyu Mungu ni nani ambao Rumi imemshikilia? Mungu wa Roman Empire. Nimesema kwamba Roman Empire haijaisha, imegawanyika. Lakini leo ina kichwa kinachonena maneno nini? Makuu. Kichwa cha Roman Empire. Sasa Roman Empire leo ambao ni kanisa la Rumi ina Mungu yupi? Sasa hapa hapo. Hebu nipe hicho kitabu hapo. Hicho chini hapo. Hicho cha chini kabisa cheusi hicho. Kimeandikwa tumwabudu Mungu. Fungua ukurasa wa 490 hapo nikuonyeshe kitu cha msingi. Afu nitamwachia mwalimu endelee hapo.
Sawa, 490.
Nasemaje?
Sawa.
Soma hapo.
Anasema
Kipengele cha kwanza na cha tatu.
imani ya Atanasio Mtakatifu. Okay.
Sasa nenda namba 1, fungu la kwanza.
Kila atakaye kuokoka zaidi ya yote imemlazimu kuishika imani Katholiko, ambayo asipoihifadhi kamili na bila kuiharibu, bila shaka atapotea milele. Na imani Katholiko ndiyo hii: tumwabudu Mungu mmoja katika utatu na utatu katika umoja.
Umeona hiyo? Kumbe usipo imani Katoliki ni ipi mtangazaji?
Umwamini Mungu mmoja katika utatu.
Katika nafsi ngapi? Tatu. Mwalimu Ndacha amesema hapa kwamba pembe ndogo katika Danieli sura ya 7 ule mstari wa 8 iliinuka ikawa ina macho na ina mdomo lakini haina masikio. Kwa ina maana Roma haiwezi kubadilika. Lakini ikang'oa pembe ngapi? Tatu, na ambayo ametoa historia hapo. Na mtu akataka historia nitampa hiyo historia. Kuna zile pembe tatu ambazo ziling'olewa ambazo ni Heruli, Vando na Ostrogoths. Ziling'olewa kwa sababu ziliamini utatu. Zilipinga utatu sole. Zikang'olewa. Ndio maana ukisoma amri ya Justinian Code ya mwaka wa 537 nasema mtu yeyote asiposhika imani Katoliki, yani ile iliyoanzishwa na baba zetu wa Nikea kwamba kuna Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu, ataondolewa Roma au atafungwa ama kuuawa.
Kwa maana hii Roma ina Mungu na huyo Mungu ni utatu. Sasa Nebukadneza kule mfalme wa Babeli naye alikuwa na Mungu. Kwa akaunda sanamu ambayo inaakisi miungu yao ambayo ina urefu zila 60, upana zila 6. Ambayo nikasema kwamba ukifanya zile hesabu utapata 600 na ngapi? 66. Sasa huyu mnyama wa pili ambaye anakuja kuwa mtumishi wa mnyama wa kwanza naye anaunda sana, alafu analazimisha watu waiangukie ile sanamu. Sasa sanamu ni picha ya utawala wa Rumi. Kwa maana kuna utawala mwingine utaundwa ambao utakuwa unaakisi ama unafanana utawala nini? Wa Rumi. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa hiyo ni utawala ambao utatengenezwa katika mazingira ya kiserikali na kidini. Kwa mujibu wa uchambuzi ni umoja wa makanisa. Umoja wa makanisa. Umoja wa makanisa. Sasa umoja wa makanisa, World Council of Church. Nenda kaingia katika website yao. Msingi wa kujiunga lazima uamini utatu. Kama uamini utatu wewe ni kati. Tuko pamoja? Kwa ina maana ile na utatu una namba ya pembe ngapi? Tatu. Sisi tunakubaliana eh? Sasa namba kwenye pembe tatu pale juu kuna nyuzi 60, huku nyuzi 60, huku nyuzi ngapi? 60. Ukijumlisha unapata 180. Kwa hiyo kwa unazidisha mara mbili unapata 360, unagawa kwa nyuzi 10. Kwa hiyo unapata 6 6 6. Sasa paka hapo kwa maana sanamu ambayo itakuja kulazimishwa siku ya mwisho ni fundisho la nini? La utatu. Sasa ukiingia katika bunge la Marekani, Congress, hebu nenda karejee muswada wa Jumapili wa mwaka 1888 89. Utakuta kuna sheria iko pale kwamba mtu yote ambaye ataukufuru utatu atalipwa faini ya kwanza, na kosa la pili atachomwa ulimi na kupigwa muhuri wa alama B na kulipwa faini, na kosa la tatu atauawa. Kwa ina maana mwisho wa picha hii Roman Empire ina mungu wake, mungu mgeni. Kwa ina maana mpinga Kristo leo anakaa ndani ya hekalu la Mungu, maana kwa kiroho anaachia mafundisho ambayo watu wanayashika wakimfuata yule choka. Na ni wengi kwa mujibu wa 13:8 kitabu kile cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, kwamba dunia nzima itamsujabia mnyama yule. Ukisoma NIV itamfuata mnyama yule, kasoro wachache ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Acha tuniishie hapo, afu nitakuja baadaye.
Sawa, kabla kwanza hujampa Mwalimu Ndacha mic, nataka kwanza turudi kwako mwenyewe pale tuliposema kuhusiana na ile jiwe lililochongwa likaja likapiga sanamu ikagawanyika, na tumesema kwamba hapo hapo ni Yesu. Je, tutasema Yesu ndiye aliyeutawanya ule utawala wa Warumi, au tumfuate Mwalimu Kada ambaye amesema ni utawala wa Kiislamu ambao kwa Mtume Muhammad wao walivyokuja kupigana na Warumi ndio walioisambaratisha ile ngome ya Warumi. Wao Waislamu ndio waliowashinda Warumi, kama vile tuseme lile jiwe lilivyokuja kutawanya.
Jibu la haraka tu kwamba Uislamu pia ni mtoto wa Rumi. Ni mtoto wa nani? Wa Rumi. Kwa hiyo Uislamu hujaondoa Rumi. Uislamu si leo si Papa yuko. Uislamu uliondoa Byzantine Empire, Roman ya Mashariki. Roman ya Mashariki ilikataa kutii mamlaka ya askofu wa Roma. Walianza mgogoro huu kuanzia ile miaka 500 na kitu. Mwaka elfu moja na kwenye mwaka wa ilikuwa ni 538, askofu wa Roma alipopata nguvu akatengeneza mazingira fulani, sababu alishindwa kupigana naye, sababu Roma ya Mashariki ilikuwa ina nguvu. Kwa mwaka wa 570 wakaanza mchakato. Kwa wakaanzisha monastery inaitwa Agostino ambayo ilifunuliwa pale Tunisia. Yule jamaa akatengeneza mchakato wa kuunda masihi mwingine ambaye atatokea mashariki. Kwa hiyo wakaspread rumors kwa Waarabu kwamba atakuja mtume. Tuko pamoja mpaka hapo? Huyo mtume ambaye atakuja kusimamisha haki. Ilikuwa ni pando la Rumi. Ndio maana wakamtuma padri mmoja anaitwa Baira, mwingine anaitwa Waraka bin Naufa pamoja na nani? Pamoja na Khadija. Khadija alikuwa anadhaminiwa na monastery ya pale Sinai. Hiyo inajulikana, hata Waislamu wanaelewa. Hata Muhammad alitoa order kwamba ile monastery ya Sinai isiangamizwe, na ikuangamizwa na Waislamu, sababu pale ndio Khadija ilikuwa inamdhamini Khadija. Sasa hao wakamwandaa Muhammad. Muhammad ni pando la Rumi na alipandwa kupambana na Byzantine Empire. Ukisoma surati Rumi utaona Roma inasifiwa na Waislamu kupambana na nani? Wajemi. Sasa hapa hapo, kwa hiyo Waislamu wanafurahia Roma kuipiga nini? Wajemi. Tuko pamoja? Sasa mwisho wa siku order ambayo inatolewa na kina na maharifa Abubakari pamoja na Umari na Khalid bin Walid na Ubaida ulikuwa ni kuipiga Byzantine, si Roman Empire, si nani Vatican. Wali attempt kuivamia wakati fulani, lakini kuna wakati walizungumza yakaishia pale. Na moja ya mapatano ya kati ya Waislamu pamoja na Vatican, Ni kutoitambua Yerusalemu kuwa ni kao la nini? La Wayahudi. Hayo ni mapatano ya Vatican na Waislamu. Kwa hiyo Vatican inatambua Israeli lakini haitambui mji wa Yerusalemu kwa nini? Mji wa Wayahudi. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa hawa ni pando. Kwa hiyo Uislamu hauwezi kuangusha Roman Empire. Kitu ambacho kitaangusha Roman Empire, maana Roman Empire bado iko, ni Kristo mwenyewe. Kwa mfano, hebu nisomee ile andiko afu nitampa mwalimu. Nisomee kitabu kile cha Ufunuo 19.
Ufunuo 19.
Kuna mnyama anakuja kukamatwa na anayemkamata ni Kristo. Sawa sawa eh? Hebu tuweke kwanza, tuanze mstari wa 11.
Sawa. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Endelea na andiko.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake Wa moto.
Tosha. Macho yake kama mwali wa nani? Sasa tumwangalie huyo ni nani? 2:18 hiyo Ufunuo. Tuje hapo kidogo. Alafu tuone nihitimishe kitu fulani.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto.
Sasa rudia kule sasa. Sasa tuone mstari wa 19. Ile 19 mstari wa 19. Kwa maana huyo tuliomuona sasa mwenye macho mwali ya moto anaitwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Tunakubaliana eh?
Ndiyo.
Sasa mstari wa 19 soma.
Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao hao walioisujudia sanamu yake, hao wawili wakatupwa wakiwa hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Asante. Sasa umesikia mtangazaji eh? Kumbe mnyama ndio Roman Empire. Tunakubaliana eh? Sasa anakamatwa na mwana wa nani? Mwana wa Mungu, si Uislamu.
Okay.
Uislamu ni sehemu yake, ni pando la Roman Empire. Ndio maana wapo hata Tanzania hapa kuna kitu kinaitwa maliziano na amani. Kiongozi wa maliziano na amani ni shekhe na katibu wake ni askofu. Kwa hiyo wameliziana katika nini? Kwamba wewe usihubiri yale ambayo mimi yananikwaza na usihubiri yanayonikwaza mimi. Wameliziana. Na kwenye kinaitwa interface ama Abraham Accords pale Abu Dhabi. Wamejenga hapa kanisa la Roma, hapa sinagogi, hapa msikiti. Hiyo ni three angle. Wamepatana. Hawa si wagomvi. Huu ugomvi hapa ni kutuadaa machoni tu, lakini mwisho wa picha wataungana na kutu-eliminate wale wote ambao wanaitwa fundamentalist. Lakini ambaye atamkamata mnyama au lile jiwe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Sawa. Endelee Mwalimu Ndacha.
Jambo lingine ambalo unajua ni vizuri sana kuwa soba. Unaona habari za jiwe. Jiwe linakuja kugoga nyayo. Linagoga nyayo. Likigoga nyayo, nyayo inakuwa tena haipo na hiyo sanamu yote inakuwa haipo. Kwa hivyo nyayo sasa ile jiwe linatawala sasa. Sasa mtu akisema ni Uislamu basi labda tuambiwe mpaka sasa hivi tunatawaliwa na Uislamu. Inaingia kwa akili kweli? Kwa sababu jiwe linapotawala linatawala milele. Sasa labda sasa kanda atuambie ya kwamba kutoka sasa wakati huo kulingana anavyo argue ya kwamba ni Uislamu lile jiwe. Sasa jiwe linatawala milele na milele. Kwa hivyo tunatawaliwa na Waislamu saa hii na tutatawaliwa na Waislamu milele na milele. Unaona? Lakini hii inasema ufalume huo unatoka kwenye mlimani. Jiwe hilo linatoka mlimani. Sasa huu mlimani ambaye jiwe linatoka ni wapi? Kwa sababu lazima iwe mlima iko na maana yake. Unaona, ukisoma katika 2:2 kitabu cha Isaya inasema mlima wa nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ukisoma katika kitabu cha Timotheo 1, Timotheo wa kwanza 3:15 inaitwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo ndani ya kanisa la Mungu pia kuna kundi ambalo litakuja kwa ajili ya kupambana na hapa kwenye vidole. Aba katika vidole hizi kutainuka Mungu wa ngome ambaye atakuwa anaabudiwa. Na ndio maana saa hii unaona simulizi tukipambana na huyo Mungu wa ngome ambaye alisababisha kung'olewa kwa wafalme watatu duniani, falme tatu zikang'olewa. Huyo ni Mungu wa ngome ambaye ni wa utatu. Kwa hivyo sasa hivi tunapoongea tuko katika hapo kwenye vidole, ndipo utawala unatawala mpaka saa hii, tukigojea hilo jiwe likuje ili liweze kuondoa falme hizi zote, alafu tuwe katika ufalme wa amani.
Ufalme wa amani, yule atakayetawala ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu atakayetawala, si mtu mwingine.
Okay. Sawa. Nafikiri tunaendelea vizuri. Sasa tunasema vile vile na hii unabii wa Danieli unaonyesha na hizi siku za mwisho. Labda kwa kuwa hatujaongelea sana undani wa zile tawala na vita zilizokuwa zinatokea, je, hata hizi vita tunazoona sasa hivi za Iran na Marekani unaweza ukawa ni mwendelezo wa yale yale, kwa sababu tulikuwa tunaona tangu mwanzo utawala mmoja ulikuwa unaangushwa na utawala mwingine unaibuka. Na swali lingine ambalo nipo nalo ni zile tawala nazo zilikuwa tawala za Mungu au zenyewe zilikuwa zinapingana na Mungu? Kwa sababu tukiwaangalia kama Nebukadneza, yeye anaonekana kama alikuwa ni mtu wa Mungu na kama alitubu hata mwishoni akawa tena mtu wa Mungu.
Okay, swali la kwanza ambalo umeleta katika hoja ya wakati huu, si ndio?
Ndio.
Ya, kwa mfano hebu nisomee 7:7 Danieli.
Danieli 7:7. Sawa.
Hebu tuanze moja moja kwanza.
Danieli 1:1. Okay. Sawa. Anasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake.
Asante. Sasa 7:7.
Okay. 7:7 anasema baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
11 mstari wa 11 mstari wa 44.
44 anasema
Anza mstari wa 40.
na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika nchi hiyo ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa.
Tosha. Maana maandiko hayo, hizi falme zinapigana vita.
Ndio. Ndio.
Na katika hiyo Danieli 11:40 sema siku za mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, yani na mfalme wa kaskazini. Sawa sawa, eh? Na mfalme wa kaskazini pia atamjibu kwa mashambulizi makubwa. Merikebu ni na kinabii ni uchumi.
Ndio.
Na magari ya vita na farasi, hiyo inaonyesha nguvu za kijeshi. Sasa na kisulisuli ndo vita. Kwa hiyo leo unapoona hizi vita za kileo ni kwamba maandiko yanasema kama ulivyoona kile chuma ambacho kinaseta vitu vyote. Kwa hiyo utawala wa chuma utaseta wote ambao utakuwa na chuana ama kupingana nao. Kwa mfano, nimesema moja ya kitu fulani hapa na mwalimu pia amekikazia kwamba European Union ni masalio ya Roman Empire. Sasa swali linakuja, sisi hapa Tanzania tumetawaliwa na nani?
Na Mwingereza.
Kwanza na Mjerumani, kisha Mwingereza, Kenya
Mwingereza.
si Mwingereza. Nchi zote Afrika zilikuwa ni makoloni. Na hizi nchi zote zilikuwa zinafanya kazi na Vatican. Kuna kitu kimoja kinaitwa Doctrine of Discover au Discover Doctrine. Mtu aingie tu mtandaoni angalie tu Discover Doctrine. Discover Doctrine ilianzishwa na Pope na Papa. Kuwa likawapa mandatory wafalme wa Europe kukoloni nchi zote ambazo si za Katoliki. Ukikuta Wakatoliki si wakoloni. Pale unakuwa una haki ya kuplanda, yani kuchukua mali zao na kuwafanya wale wenyeji kuwa watumwa. Hiyo ndio fundisho ambalo lilifanya magunduzi ya Amerika. Kwa hiyo Wahindi wekundu wakapigwa, wakanyang'anywa maeneo yao na kufanywa zile nchi zikafanywa kuwa nchi za Europe. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Ehe, sasa leo huo mchakato unaendelea, maana hakuna jambo jipya. Ingawa leo unaweza wakapigana kisasa kwa njia ya uchumi au mashindikizo ya nje ya pazia ambayo tuyajui, maana ukiwa nje ya pazia huwezi kuelewa. Sasa hata hii vitu unavyoona vya Irani pamoja na vita mbalimbali ni mapambano yale yale ya nyakati za nyuma yakirejea. Kwa hiyo iko hivi, mwisho wa picha au mwisho wa kila kitu, Roman Empire itafanyaje? Itainuka tena ikiwa na nguvu baada ya kunyamazisha mataifa yote. Hebu nipe andiko hili 17:8 kitabu kile cha Ufunuo.
Sawa. Mstari wa 8 anasema yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, Naye yuko tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
Umeona eh? Kwa mwisho wa siku Roman Empire inafanyaje? Inarejea. Kwa sasa hivi inapambana kama upepo wa kisurusuri ili kurejesha enzi yake. Kwa nchi zote ama wale wote ambao ni wapinzani
Okay.
watanyamazishwa, watawashepo vizuri. Afu Roman Empire itasimama katika nguvu na mamlaka yake. Swala la pili kwa amesema nipi?
Kuhusiana hizi tawala zilikuwa ni za Mungu. Mungu ndo alikuwa anaziweka hizi tawala. Kwa mfano hapo tumeona Bwana ndo alimpa nguvu Nebukadneza akaenda kwa Yehoyakimu.
Hizi tawala ni za shetani. Lakini sasa kuna kitu ambacho Mungu kama mtawala wa ulimwengu anaingilia kati kwa ajili ya maslahi ya watu wake.
Okay.
Sababu Babylon Empire haimwakilishi Mungu. Inawafanya watu walewe kulingana na Yeremia 51 mstari wa 7. Ina kikombe ambayo ukinywa maji yake, yani ule mvinyo, unapata wazimu. Sasa Mungu hawezi kuleta utawala ambao utawafanya watu wakapata nini? Wazimu. Kwa ina maana lakini Mungu anaweza akacontrol. Kwa mfano Waisraeli walipokuwa wanamcha Mungu, mataifa makubwa hata kama ina nguvu kuliko wao walikuwa haiwezi kuipiga Israeli. Lakini wakimwacha Mungu wanapigwa na wale mataifa mengine. Kwa hiyo Mungu kwa anatoa mkono wake wanapigwa. Kwa ina maana dunia iko chini ya yule muovu. Hata Yesu kasema kitabu kile cha Yohana 14:31 inasema kwamba Yesu anamuita Ibilisi mkuu wa ulimwengu huu. Na Wakorinto wa pili 4:4 inasema Ibilisi ni mungu wa dunia hii. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa maana hii power, hizi tawala zote zinaongozwa na Ibilisi. Hata leo watu wa Mungu kuingia katika siasa unajichoma katika maumivu mengi, labda Mungu akuweke. Ingawa hata watu wanamsifia Nebukadneza katika Danieli sura ya 3, baada ya wale jamaa akashindwa kuwateketeza katika tanuru, akatoa amri kwamba wa Mungu wao waabudiwe. Kiroho alikosea.
Okay.
Mungu alazimishi. Ndio maana baadaye kufukuzwa katika Babeli akaenda kala nyasi kule miaka mingi, miaka 7, akaja na akili akatoa amri ya kulazimisha. Akamkubali Mungu lakini akulazimisha watu wengine. Mungu utawala wake sio mabavu. Sasa utawala utakuja huu wa mwisho wa mpinga Kristo, atatumia ile hoja ya Nebukadneza sura ya 3 kulazimisha watu kufuata mambo ambayo yatasemekana ni mambo ya Mungu. Hebu naomba kitabu cha Laudato Si hapa kwa chini hapo.
Okay.
Hichi kitabu kinaitwa Laudato Si, kimeandikwa na Papa Francis. Kina mambo mazuri mno. Yaani mtu akisoma hapa afu ukiyapinga atakuwa na wewe ni mtu ambaye unazo. Wewe dishi limeyumba.
Okay.
Maana hichi kitabu kimepokelewa na Obama kipindi kile mwaka 2015 na Ban Ki-moon, sekretari wa Umoja wa Mataifa, na wasanii wa ukubwa wa Hollywood na watu maarufu. Hata kwetu hapa tuna waziri wa mazingira, hata kwao Ndacha kuna waziri wa mazingira, na tuna waziri wa mazingira wa East Africa anaitwa Jacob Muzuma. Ingia katika mtandao wake wa X, andika Jacob Muzuma, nenda kaangalia maneno aliyoyasema kwenye hichi kitabu. Anasema kwamba dunia nzima ama kuanzia East Africa ambayo ni eneo lake itabidi wapumzike siku ya Jumapili.
Sasa
Hata kwa kiboko. Hata kwa nini? Kwa kiboko.
kwa kiboko.
Sasa kwa hiyo hichi kitabu kinafundisha kwamba ndani yake humu kuna inasema kwamba Mungu wa utatu ndio amechaguliwa kuwa baba Mungu wa mazingira duniani.
Okay.
Maria amekuwa mama mlezi wa mazingira, na Jumapili imechaguliwa kuwa pumziko la dunia.
Okay.
Sasa hapo hapo, kwa maana hii ni law of the land. Kwa hiyo utakuwa ukipinga utatu, ukipinga Jumapili, utakuwa umepinga sheria ya nchi ama dunia.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa haya maneno hapa tunawaambia si maneno ya mchezo mchezo. Ni maneno ambayo yako serious.
Sasa.
Kwa hiyo kinachokuja duniani kitakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo huyu mnyama anaenda kuinuka na watashangaa na wanakuja kidini. Sasa watatumia philosophy ya Nebukadneza kulazimisha mambo ambayo itasemekana ni mambo ya maadili, mambo mazuri. Kwa hiyo wewe ukipinga utaonekana una nini? Una kichaa. Na Waislamu wamekubali. Sababu Jumapili haiji kwa kwenda kanisani tu. Inakuja kwamba ni siku ambayo dunia inapata pumziko. Viwanda vinafungwa, magari yasitembee, mambo ya stima tu, simu inakuwa iko sawa, lakini mkae nyumbani. Kama Mkristo enda wapi? Kanisani. Kwamba dunia ipumzike siku, hewa chafu ya carbon ishuke kwa asilimia 0, inaitwa zero carbon. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa mambo yanakuja hivyo.
Sawa, bado nina swali hapo hapo. Tunasema hizi tawala ni tawala za Ibilisi, si tawala za Mungu. Lakini tunaangalia hapo hapo kwa upande wa Babeli. Baada ya Nebukadneza kurudisha utawala wake, yeye alipokufa mtoto wake akatawala.
Mtoto wake alikuwa anatawala, kwamba ni kama Mungu alikuwa ameruhusu, lakini alivyokuja kumkosea Mungu akampiga akamkabidhi kwa Wamedi na Wajemi. Sasa tuoni pale kwamba utawala ule ni Mungu mwenyewe ndo alitoa kwa Wababeli akawapa Wamedi na Wajemi, mpaka na wao ndo kule nafikiri Esther ndo aliwaokoa Waisraeli hata walipotaka kuchinjwa, kwamba hata yule mtawala ambaye alikuwa Wamedi na Wajemi alikuwa naye bado anamtumikia Mungu yule yule wa Israeli.
Okay, iko hivi. Ile system yote ambayo inakuwa iko pale ni system ambayo ni corrupt. Lakini mtu mmoja mmoja anaweza akaokoka, awe mfalme ama waziri. Ambapo kuna watu wa Mungu, na watu wa Mungu, Mungu anawaprotect. Kwa ile nguvu ya ibilisi ambayo inataka ihimili dunia, Mungu anaweka mkono. Na hiyo nguvu ya ibilisi tutaiona wakati mlango wa rehema utakapofungwa. Mlango wa rehema ukifungwa tu, utaona hizi tawala zote zinainuka kinyume cha watu wa Mungu na kwa ukali wa kutisha. Lakini nikupe tu kidogo simulizi. Hii dunia mtawala wake alikuwa ni Adam. Yaani kifupi ni Mungu, ila Adam alikuwa ni regent, yaani msimamizi ama wakili wa utawala wa Mungu hapa duniani. Lakini alivyoasi moja kwa moja ibilisi akachukua nini? Nafasi. Kwa tokea hapo dunia ikawa chini ya utawala wa shetani. Kwa mfano tu, tukisema Mungu anatawala moja kwa moja, basi itabidi tumhukumu Mungu. Mungu ndo anaua watu, vita na tusitusi, rushwa na vurugu zote hizi unazo duniani. Mungu atakuwa na hiyo kashfa.
Si ndio tunasemaga mabaya na mazuri ameyaruhusu yeye mwenyewe Mungu yatoke.
Hakuja kuna kuruhusu na
Kuyafanya.
kuyafanya. Hebu elezee hiyo.
Oh, yani iko hivi bwana simulizi. Si ati ya kwamba hii dunia ni ya shetani. Dunia ni ya Mungu. Lakini Mungu ana utaratibu wake. Unaona eh? Amempa Adam, na kwa sababu ya Adam kukosa kutii sheria za Mungu, ndio maana dunia imeachwa kutawaliwa vile inavyotawaliwa sasa. Lakini anawezekana, kwa mfano ukisoma Isaya 45 utamuona Mungu akimuita mtu ambaye alitawala katika utawala wa Medo Persia, akimuita Masihi wangu.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hivyo igawa utawala huo ulikuwa mbaya, lakini Mungu ameinua mtu wake. Unaona eh? Mungu ameinua mtu wake. Kwa hivyo Mungu anapomuinua mtu wake anakusudia kuokoa watu wake. Umeelewa eh? Kwa sababu si ati ya kwamba Mungu ameacha watu yake waangamizwe kwa sababu shetani amechukua dunia. Bado Mungu ana watu wake na bado anawalinda. Umeshika hiyo eh? Sasa ukishika ukisoma Ufunuo 13 unaona kwamba ule mnyama amekalia kiti cha joka na anatumia uwezo wote wa yule joka. Unaona eh? Kwa hivyo hata akikuweka hapa utawale, sasa ni ima upigane na kwa mfano hapa si mulikuwa na rais hapa. Si alisema Mungu Mungu Mungu. Lakini baadaye si unaona kenye kiliendelea hapo. Kwa hivyo si ati ya kwamba watu wakitawala wote watakuwa ni shetani amewainua. Kuna wa Mungu hapo tu ambaye Mungu amewainua kwa sababu ya kufanya wakati kusudi lake kwa wakati unaofaa.
Na watashughulikiwa.
Sawa.
Labda tuniongeze fungu moja hapo. Hebu nisomee 11 15 kitabu kile cha Ufunuo. Kwa wakati kuna wakati Mungu atachukua madaraka yake mwenyewe.
11:15. Anasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Umeona eh? Kwa hiyo katika pigo la saba, baragumu la saba, ndipo Bwana Mungu atamiliki pamoja na Kristo wa milele na milele. Na maana kusoma Danieli 7 sura ya mwisho kule na ile sura ya pili mstari wa 44 yote inaakisi hicho kitu. Kwa hiyo mwaka wa siku baada ya utawala za hizi ya Roma kuangamizwa ndio mabaki wa mwisho, ndipo Mungu ataclaim mamlaka yake. Utakuwa hakuna kifo, hakuna malazi na kadhalika. Ila maadamu leo kuna malazi, kuna kifo, Mungu hayuko hapo. Ndio maana adui wa mwisho wa Yesu ni mauti. Huyo anatawekwa chini kusema ile kwa mujibu wa Korinto wa kwanza 15 kuanzia ule mstari wa 26 mpaka 28. Ndipo adui wa mwisho kifo na nini? Na mauti ndio kitaletwa chini. Sasa leo kuna fundisho linaloelekwa hapa, liko hapa la uongo uongo. Linaitwa fundisho la second rapture. Kwamba eti Yesu atakuja atatawala dunia miaka 1000 hapa Yerusalemu.
Ndio.
Alafu watu wengine wataendelea kufa na kuzaliana kule na kadhalika, afu atakuwa iko na Wayahudi kao na wale walionyakuliwa na tawala dunia miaka 1000.
Ndio.
Huo si utawala wa Mungu. Inaposimama shina la Yese, shina la Yese ambao ni Kristo mwenyewe. Hebu tusome tuweke tusawazishe kabisa tuangalie utawala wa Mungu. Ile Danieli, ile Isaya 11.
Isaya 11.
Ehe.
Lakini mwalimu, pamoja na hayo, si tunaona kweli Biblia imeandika kwamba kutakuwa na utawala wa miaka 1000. Kuna Biblia inaitwa Biblia ya Neno kama sikosei. Kama sio Habari Njema basi Biblia ya Neno ndio inasema hivyo.
Ndio, hata hii tunasoma huko utawala wa miaka 1000, kisa ni miaka 1000 ipi? Si ya duniani ya kufa hapa.
Sawa, Isaya
11 anza mstari wa kwanza.
11 mstari wa kwanza.
Ehe.
Sawa. Anasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Piga mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kama kuwa ishara kwa makabila ya watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu.
Sasa rudi mstari wa 7 sasa.
Ng'ombe na dubu watarisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe.
Kwa hiyo utawala ule wa ufalme wa shina la Yese. Leo kuna simba sana kula nyama.
Ndio.
Lakini akisimama simba atakula
Yes.
nyasi. Sasa sawa? Sasa kwa hiyo ni utawala, itakuwa ni paradiso. Kwa hiyo ile enzi ambayo Adamu alipoteza itarejea tena upya. Ndicho kitu ambacho Kristo anataka kifanye. Lakini si kwamba Kristo anakuja duniani anatawala dunia hii hapa, kwa kuna Netanyahu, kuna Xi Jinping hapa, Trump. Hii ni dunia gani hiyo? Itakuwa ni vurugu mai. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba utawala wa jiwe utaondoa farume hizi zote na wanadamu hawataachiwa enzi yake. Ndio maana katika hiyo Ufunuo 11:15 mamlaka itakuwa kwa Mungu Mwenyezi na nani? Na Kristo wake, nao watamiliki milele na milele. Asante.
Sawa, labda sasa tumalizie tu, au kuna jambo lingine ambalo tunaweza tukaongeza hapo tumalizie. Na kumbuka tulikuwa tunaongelea kuhusiana, ukasema wale wachawi ambao walikuwa wa Nebukadnezar ulikuwa unatamani waelezee zaidi. Pale nimeona kama umepita juu sana.
Sawa, labda tunyeke kidogo tu kwamba kuhusu wachawi, nafikiri nilizungumza tu kwamba ndio leo viongozi wa dini wa leo ambao wamevaa makoti ya kiaskofu na kichungaji. Kwa hizi habari za Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 2 na kadhalika. Yaani kifupi kitabu cha Danieli na cha Ufunuo hakifundishwi.
Okay.
Labda tu nikuulize swali wewe mtangazaji. Wewe ushaona makanisa gani yako busy na kitabu cha Danieli?
Bana. Naona ni Wasabato hao.
Hata siku hizo Sabato wa leo hawako busy na hiyo. Maana sasa hivi na wao wameshaungana nani? Na Ekumene. Na kwenye Ekumene kuna injili ya maliziano. Hata juzi kulikuwa nahubiri huko Sengerema, hata Wasabato, hata ambao si Wasabato eneo hilo wakasema huu ujumbe ulikuwa tunahubiriwa na Wasabato miaka mingi sana. Lakini umepotea. Huu ujumbe umepotea, umebaki na watu wachache wenye kujiamini kuueleza bayana.
Okay.
Sababu ujumbe ukiueleza, kwa mfano ukigonga pop, wewe umekuwa umeingia umevunja muhtasari wa Ekumene.
Ndio. Okay.
Maana leo mpinga Kristo ambaye alikuwa anazungumziwa na Waprotestanti si papa tena. Anayezungumziwa ni mpinga Kristo anayekuja baadaye, mwanasiasa tu ambaye atakuja kukaa katika hekalu la kule la tatu kule Yerusalemu. Ana mambo ya kidini, ni mwanasiasa tu. Sasa yule mpinga Kristo wa kweli kawekwa kando kupitia ile fundisho inaitwa dispensationalism au ugawaji kwa Kiswahili, ambao ndio tunahubiri katika makanisa yote kwamba mpinga Kristo tena si yule ambaye alikuwa anahubiriwa na Waprotestanti. Kwa hivyo sasa wachawi wa leo hawana uwezo wa kufunua siri ambazo Nebukadnezar alikuwa anataka afunuliwe. Tuko pamoja? Ni wenye hekima tu kina Danieli ambao walikuwa wanakula vizuri. Mwalimu kishaeleza hapa. Walikuwa na diet nzuri sana. Ikawafanya kuwa na hekima na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo ukiona leo kuna mchungaji yeyote afundishe unabii ama anausema tofauti, ujue ni mchawi wa kileo au msihiri, ambao Mungu anasema katika 18:10 kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati kwamba asiwepo kati yenu msihiri, mchawi ama mnajimu au mpunga pepo au mtu ambaye anatabiri nyakati mbaya.
Bye.
Sasa leo katika makanisa leo utashangaa mchungaji anatabiri tu na kufanyia unabii, na kufanyia unabii, unajua wewe na kuona baada ya siku kadhaa mbele utamiliki semitela, au sio? Yaani
Mwaka huu moto utawaka, masoko makubwa yataungua.
wapo kisiasa zaidi tu. Kwa hiyo unakuta ni mambo kama hayo, ni wasiri wa kileo, lakini ni manabii wa kweli ambao wana maono ya siku za mwisho ni wachache. Katika historia kuna Elia ambaye alikuja kufanya matengenezo ya ibada ya kweli. Unaona? Kwa hiyo miongoni zidi ya manabii 850. 850, kuna wale 400 na wale 450, kujumlisha 850. Kwa kinyume chake, watu wachache sana siku za mwisho ndio watasimama kusema ile kweli ya msingi ambayo iko, ambayo kama hii tunaoisema hapa.
Sawa, malizie mwalimu.
Sasa bwana simulizi, unajua katika ile story ya Nebukadneza Hakuita mchawi moja, aliita wachawi wote wa Babeli. Kwa hivyo kulikuwa na system ama mfumo wa wachawi. Si ati kwamba ati mmoja analogea pande ile, ule mwingine akilogea pande hii. Walikuwa na system moja, kwa hivyo wakiitwa wanaenda.
Wanaroga wote.
Sasa leo hii wafalme wa nchi wana system ya mifumo ya kidini. Kwa hivyo Rais Samia akitaka kuita mfumo wa kidini atawaita. Na hataita walokole peke yake, ataita watu wa dini. Sasa kwa jina ambalo Biblia inatumia sasa, inatumia wachawi na waganga. Lakini kwa sasa hivi inatumiwa ecumenism, ecumene. Sasa ukiona ecumene ujue umeona wachawi wa sasa. Sasa sijui kama hiyo ndio itasambaa saa hii. Maana kuna ingine imesambaa. Ati nimeita Wakristo mashoga, lakini ni uongo. Kwa hivyo wasije wakakata na hii tena wakasema nimewaita wachawi. Nini nimeongelea hiyo system. Hiyo system vile imetengenezwa duniani, hiyo ndio sasa kukitakikana jambo wanaitwa, lakini wanamtumikia Mungu wa gome. Asante.
Sawa sawa. Hamna lolote la kumalizia basi mimi nafunga.
Na kitu ishie tu hapa.
Sawa, kama tumeacha channel kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.